Wanaume hata kulinda na handsome yake. Tafuta wanaume hardworking, mtu ana bidii. Alafu sita kutulilia hapa, oh, nimewacha na mtoto. Ndio maana mimi ukikuja kunitesa nimeacha na mtoto, nitaambia baba yake yuko wapi? Ati baba yake aliniacha. Sikusaidia hata shilingi moja.
Kila mtu atafute kazi.
Sikupei hata shilingi moja. Wakati kwa unaenda wanaume can't take responsibility ya mtoto wake, mimi sikuwa. Unaniambia na kusikia na unasikia maana wake tunawaambia. Wakati ulikuwa naenda kwa huyu mwanaume hisi take responsibility. Kama babake alikufa ni sawa. Are you getting me? Lakini ati babake alikuacha. Mimi wakati ulikuwa naenda kwa huyu wanaume hisi take responsibility ya mtoto wake si kwa. Please usiniombe pesa. Period.
Kusikia vile Fatima nakwambia mali safi.
Nani?
Thank you, Malkia. Thank you.
Nani ananiambia hivyo? Mmoja mimi sisomagi guest kwa comment.
Fatima na
Nikisoma comment hapa hii life itaharibika because nitatusi watu mbaya sana.
Ojuka, kwani are you naked?
Ikitaka mambo iharibike hapa nisome comment.
Eh?
Are you naked?
Alice, guys follow for me Alice. Alice.
So tunasemaje?
Thank you.
Hapana. Hii mambo ya roses imezidi jamani. Mnitumie gift ya maana. Hey, swali hata kama kwani nimekufa?
So tunasema?
Ni roses, roses, roses jamani, shida ni nini? Jamani, roses pia ni gift na shukuru, lakini jamani, wale watu wangu wako wapi? Hey, yawa.
I think they love you.
Eh?
Wamekupenda. That's why wanakutumia roses.
Huyo Alice ako na pesa. Umeja kuna watu wa kutuma roses na wajua. Alice hawezi tumia roses na wajuanga. Mimi gift zangu na wajua yote.
Kwani mali safi, kwani how much is a rose?
A dollar.
One bob.
I think it's a dollar.
What? Yeah, see what a dollar right now ni 130 something.
Wewe hujui chini.
140.
One le rose ni shilingi moja.
Kenyan shilling.
Eh,
Eh.
Ah,
Mali safi sasa,
Bianca, poa.
Uchot sasa,
poa.
Keita na Magi sasa.
Ya wasusalimie tu watu mara moja mara moja habari zenu. Sasa unasema kusalimia mtu sasa gani kuna sasa yako imepotea.
Ngoja, ngoja kwanza mali safi.
Question mark.
Unajua mi ni gifta wako na umenikasirisha sana.
Hata kama nikikasirika, miosieni bado ni wangu, si ng'ombe wangu ni ng'ombe yako.
Ngoja, huyu mtu amekuja kwa
Ah, ngoja, hata kama nimekukasirika, si ng'ombe yako ni ng'ombe yako. Waswahili walisema mtoto ne, Waswahili na walisema mtoto ukipiga na kofi na side mna left unamkaribisha na la right.
ng'ombe yangu aje. Ah, ah, ngoja.
Aya, niambie.
Haya, mali safi, mi nakujanga kwa live yako kila siku. Ushaona nimekutusi mtu hapa anaingia guest anakwambia, "Hey, block nani, block nani." Wewe una block, umeona nimekutusi. Ushaona matusi yangu hapa?
Yaani
Na nakwambia ublock na unani block. Kwani moderators wako huoni kama nilikuwa nakutusi? Hebu asiniletee makasiriko zake na uko. Mi siko kwa live yake na uni unblock.
wewe ni nani?
Shukisha huyo kwanza
Oh, huyu ndio spicy, but umetusi Alois.
matango yake.
Sijamtusi.
Ulikuwa na tusi ya Lois.
Umeona matusi yangu ati nimetusi Alois, nimesema mambo ya chapati na wewe ndio umesema mambo ya chapati, sijui sura inakaa chapati.
Shukisha hiyo, shukisha hiyo,
Siende ni block kwa live yake.
Kwani hapana,
shukisha huyo.
Mimi siko kwa live yake.
we ngoja, ngoja my dear. Ulianza kutusi Alois hata before ni make a joke hiyo ya pachapati. Ulianza
Exactly.
Sasa
kumtusi mapema.
aya, ende ni block kwa live yake, hebu ni unblock. Nasikia niko mgonjwa sahii.
Si uliza wewe ngoja.
Si one block.
Si unatuma 500 alafu na kuunlock.
Mimi sijatusi host, aende akaniblock kwa live yake.
Si umetusi Alois. Ngoja, kwani Alois ni rafiki yangu? Wafikiri watu wacha nikwambie mimi ukiona mtu amekaa, ukiona mtu amekuja kukaa kwa guest yangu sana ujue ni rafiki yangu ache kutusi.
Ni rafiki yako lakini sasa
Hebu tuma 500 yako ni kublock sahi. Na mimi na unlock watu na 1000 lakini wacha nikupunguzie kwa sababu umekuja kujitetea.
Mali safi, unajua unasema watu wanaenda hosi kwa sindano, mi nitaenda usiponi unblock. Nasikia niko mgonjwa, ani block kwa live yake, lakini we ni unblock. Mi
Toa huyo,
Wewe
sijakutusi.
toa huyo.
first of all omba Alois apology.
Ah, ah, ninagonjeka, ninagonjeka, ni unblock.
Omba Alois apology kwanza. Alois ndiye anasema ni kuunlock au ni kublock forever.
Mimi hata sitaki mali safi. Unaona huyu mwanamke
Eh.
Na usiniite mwanamke au mwanaume, niite kademu.
huyu ni shetani. Kwanza ameniambia nishuke nikapikie bwana, sijui kama alikuwa amenipikia bwana, bado anaongea hapa. Hebu usim
Alois kuna bwana.
Alois,
Akiwe
Alois kuna bwana.
Alois, hebu ni unblock. Ah, ah, mi siko kwa
Eh?
Bianca.
live yake. Mi ni si atikia tena nasema Alois.
Eh.
Mali safi ni unblock.
Ngoja, kwani Alois ako na bwana?
Usimwanblock, nimekwambia.
Imagine. Alois,
Eh, si kwani hukusikia hiyo mambo yake, akonde na makasiriko yake huko, mimi siko kwa live yake.
Alifanya nini? Mambo yake ilikuwa gani?
Ulinipea bwana mbwa hii.
Unasikia?
Ulikuwa umenipatia bwana.
Yeye si amenitusi pia yeye, so tuko equal. Ni unblock Malisafi.
Nimekwambia utafute maisha. Eh, nimekwambia utafute maisha, umesikia?
Eh?
Uachane na mimi kabisa.
Haya, ameniblock, tuko equal. Sasa ni unblock.
Sasa mwambie mimi simjui, usiniletee makasiriko na mabibi.
Ah, ah, mimi sijakuja kesi na wewe.
Eh,
Hebu ni unblock Malisafi my dear.
kwa usimwanblock,
Hapana, omba Lois apology kwanza.
I'm weak. Malisafi aki mimi nagonjeka bana.
usimwanblock,
Nitakosaje live yako ati mtu amekwambia uniblock wewe?
Utakosa chai.
usimwanblock mali safi.
Ndio vile sahii nataka kuwahesabia wanaume wanaombaga.
Nitakufa
Na vile sahii hii wiki nitawahesabia wanaume wako na watoto wa baby daddies wanaomba wanawake pesa.
wewe. Ah, ah.
Eh.
Aki nitakufa man. Nitoe tu kwa hiyo
Bianca,
Fanya hivi, tuma 500.
blocking.
apology first.
Nimekupunguzia mimi na unlock watu na 1K.
But mi sijakosea host.
Mm?
Usimwanblock mali safi.
Kia huyu wenda live zako huko. Umeniona kwa live zako? Ebu Malisafi ni unblock.
Usimwanblock kufa.
We Magi, Magi mambo. Magi, Magi,
Ni ana masturbate mtoe.
Magi. Yeah, umeweza kuja kwa life yangu ukiweka synthetic ya 250.
Oh my God.
Malisafi ni unblock. Sasa unaona hata Ochota anasema uni unblock.
Mm.
Nani amesema hivyo?
Ni bubu.
Eh, kwani una roho poa?
Mali safi usimwanblock.
Haya, sasa natafuta dem, niseme rules and regulation, lazima ukuwe mtu anaenda church.
Kila mtu
You have to be tall.
Church gani?
Lazima ukuwe tall. Uvae unavaa lazima usikae mtu ya makeup sana. Mimi sipendi mtu unafanya tu touch up kwa uso yako. Kuna chenye inafanya itwaka touch up.
Na
Si ati unafanya makeup brrr, kwa kichwa kama macho yako imekaa kama umepaka simiti.
lazima apende ombea.
Number two,
Lazima kuwe na nyota ya ombea.
number two, lazima ukuwe mtu afanye siko idle. Mimi siedeti kwa sana wako idle. Wako wanakuanga peti.
Look no further. Niko hapa.
Number four, lazima ukuwe katikati, usinone sana. Unanisikia? Unanisikia guys? And number five, you have to know how to sound babe. Kuna vile wanawake wengine wana sound babe vibaya. Lazima uniite babe. Kuna vile na baby na sound nakaa be. Umesikia? Lazima ulale kuita be. Mimi sasa utaja baby. Sitaki je baby. Baby ya kazi gani? Kwani kuna baby yake imepotea? Uniite be. Mimi nitakuita yes mami. Unasikia? Kama sasa hii niko kwa hapa kwa bed sitting room. Ukiwa kwa jikoni, ukiwa pale kwa bedroom unaita be. Mimi pia nakuita yes mami. That's how what I want.
Si unianzishie interview, mimi niko hapa.
Hebu kuja na video.
Hebu kujeni na video napata interview sasa hii.
Sasa hii hata iwezi ingia hata na video, si umeni block.
Nafanya interview. Eh? Wewe kwanza una mdomo wewe usaki kwa mtihani. Mimi sitaki dema na mdomo kama wewe.
Sina mdomo ni kujitetea.
Mali safi, kwani hutaki mwenye ako na nyota ya umbea?
Hapana, mimi sitaki mdema na mdomo.
Sasa nani ana mdomo?
Eh?
Si kila mtu ako na mdomo, na mi ndo poa.
Mali safi,
Mimi kuna dem mwingine, kuna dem baadaye kuna dem mimi kuna dem mwingine nisataka hizo za TikTok.
Ukipelekwa station naenda huko natoa drama.
Mwili mmoja. Na akikubali nitamrespect. Sijui kama ilikuwa kuna dem sana anaitwa Garecho. Huyo dem tulianza wakati tulifungua TikTok tukua together pole pole. So he used to be my close friend. Huyo ndio dem peke yake.
Acha mgani?
Hiyo ndio dem peke umejua Recho pesa wewe I think wewe umejua huyo dem anajiitwaga Recho.
Anamjua Raki.
Ya ananga mambo mingi. Alafu ndio umemjua for long sana.
Au si tunda na tunda.
Kati yao wasichana tulianza nao TikTok wote walikuwa Tunda ule amechanganyikiwa.
Huyo ako na boyfriend.
Mali safi.
Eh.
Mimi nataka I want to hook you up with Pretty Vishi.
Hey, mama yo.
Alisa.
Ako na nini, ako na Muamerika.
Kuna wakati nilimprank.
Oh, wako na mtu.
Kuna wakati nilimprank mpaka karibu aingie box.
Eh.
Guys, hapo chini munigive. Wacha niweke mtu hapo. Nani akapo guest? By the way, nataka nimechoka na hii matusi ya LGBTQ. So nataka kutafuta dem mrembo, dem mzuri.
Unataka mwenye anajua kundukre.
Yeah. Like, nataka dem mrembo lakini atakubali kukaa single room, sawa?
Iko ndo kore.
Tupe hiyo story ya prank. Aya, Manyi, May au May. May huyu anaitwa May.
Yes.
Mambo
Poa sana mali safi sasa.
poa, niambie yule yuko na sauti poa.
Asante.
Niambie
Mi hata sina kitu cha kukwambia, ni mushene tu.
mshene, niambie mshene
Ukiona mshene si mi nasikiza yako.
yangu.
Mm.
Uko wapi? Nataka kukudinya.
Kai. Niko Mombasa.
Mali safi, hiyo word inasoundingi vibaya.
Ah, Mombasa sasa Eh?
Hiyo word.
Wewe, huyu anaita Pisi. Huyu alichange jina yake kwa sababu alikuwa afikiri naenda kumwanika.
Eh,
Huyu anajiita Pisi. Si ulichange jina yako niambie.
Mali safi mambo.
Poa. Ulinikataa kitambo, siku hizi unanitaka. Hebu niambie. Ulichange mind?
Uko aje?
Niko poa, ajibu swali.
Sasa tuna
Ah, nakusalimia tu. Sina ubaya.
Ah, bado uko na yule mzee wako, ule wanaume ako na bibi, ule sponsor wako. Akimzana hata hajafika 25 years anadate wanaume mzee, hata huna adabu.
Eh,
Sema akona sponsor.
Eh,
Hilo walo.
si una date mzee, kwani ni uongo?
Mzee ni babako.
Mzee, kwani yule mzee simjui? Si sister yako ule kasi sister yako aliniambia una date mzee mwingine hapa hata hana na sura.
Ezi.
Maybe alikuwa nakutaka.
Ati?
Alikuwa nakutaka.
Data yule jamaa si ni mzee kweli, kwani ni uongo?
Sawa.
Waja kuwestia tu time ya kuwestia tu time.
Ah,
Siku utapata bwana, unapata tumeenda. Utakaa hapo alafu ukae sugar mami ya mtu alafu pesa pia huna.
Mali safi, nimekumbuka huyu.
Uko matatani.
Nimekumbuka huyu.
Eh?
Yeah, I remembered her.
Alikuwa anajitaka mili.